Zaidi muda unavyosonga.
Na sauti yangu tutakuwa tunaangalia mkao huu uliandaliwaje, kuna makosa je, polisi wamefanya makosa kuutibua, wangeutibuaje labda ama wangeusimamisha vipi, kwa njia gani? Lakini kwanza tuelekee Mombasa ambapo bado wakereketwa kutoka eneo lile wanaendelea kuhutubia vyombo vya habari kuhusiana na masuala yanayoendelea tu nchini kwa ujumla. Mombasa.
Inatuweka wapi kama mashirika?
Habari zenu. Mimi naitwa Yusuf Lule kutoka Huria. Nafikiri nikijibu swali ambalo umeuliza kwamba hatua hii inaweka wapi maasasi zisizokuwa za serikali Pwani, ni kwamba ni wazi mwanzo, Kenya Human Rights Commission is one of the oldest organizations in the country ambayo inafanya kazi ya utetezi. Mengine hata madogo madogo, asasi zisizokuwa za serikali bado pia zinaweza kupitia mambo kama yale na bado pia yako hatarini vile vile kama mashirika mengine. Na la msingi, sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu tuko pamoja, we stand in solidarity with the organizations ambazo ziko kule Nairobi, kwa sababu tunaamini kwamba hakuna haki ambayo imetendeka. And most importantly also is the timing of this incident. Nafikiri elections zimefanyika tu juzi, whether zilikuwa credible ama hazikuwa credible, but the timing of this incident is also suspicious. Kenyans are not foolish. Some of these things have been happening and the patterns and trends are evident to everyone. So leo haiwezi kuwa kwamba vitu kama hizi zimehappen alafu watu watatuambia kwamba ati kwa sababu kuna administrative procedures hazijafuatwa.
Maybe I think I just want to emphasize what my colleagues have said. And I think generally what worries us most is why does it happen now? And why didn't it happen earlier, even before the elections? And clearly it shows that these are organizations that have been working on the election issues, and they have been spearheading because they are part of the Kura Yangu Sauti Yangu, which we are part of, Kura Yangu Sauti Yangu process. And I think generally the feeling is that we may monitor these things and we may produce a report that could be, that could have detrimental effects on the credibility of. We feel that if there were issues of concern with KHRC, which has already been done at the courts, then they should have done it earlier. Why now? That is our concern. And for us, I think we are patriotic citizens of this country, all of us as people who work in the civil society, and no one can trample on our rights. We will still continue to fight for the rights of everyone, including the media. We will fight for those rights, and those whose rights have been violated will still continue to fight for those rights. And I think generally, you will not intimidate us. We will still continue to engage with you. If the government is willing to engage with us constructively, we will still continue to engage with the government. We will work with them. But however, when it comes to violations, we will not compromise.
I think just to ad-lib.
Bila shaka ni mashirika ya kijamii kutoka